Dozen Selection.
Hivi unajua jana tuli hivi ni jana ni juzi?
Juzi.
Eh?
Jana juzi.
Toflo iko busy sana bana.
Very busy, bro.
Unanielewa?
Yeah.
Tulipiga story kuhusiana na Kayumba. You understand? Tukasema kwamba Kayumba kuna namna inaweza ikawa labda watu hawampi sikio sana na watu kama hawamzingatii sana kwa yale matukio ambayo yeye anayafanya. You understand? Tuliongea hapa kwenye Empire.
Yeah.
Basi milango imefunguka bana. Bidada kutokea +254 Kenya na hii anaitwa Nadia. Ye mwenyewe kabisa akasema kwamba anaomba collab, you understand?
Haiwezekani.
Tena ni remix sasa kaomba kwenye mdundo wa Kayumba.
Okay.
Sasa ulikuwa unasema Kayumba watu hawakupi sikio, hapana. Watu wamekutafuta wenyewe wakwambia bwana, tena ni comment ile bwana, siwezi kujua nikapiga remix. Watu wakasema sawa. Sasa Frankie ni nani? Hapo Kenya si dakika kadhaa tu. Tunaenda tunaishi vizuri. Akamtafuta Nadia bwana. Asa Nadia, kwa nini unataka remix tena?
Ambacho kimenivutia mpaka kutaka kufanya remix ya nyimbo ya Kayumba ni kwamba nyimbo hiyo it's very very catchy, and nafikiri kwamba si nyimbo ambayo inatakiwa ipotelee tu, like isivuke boda. So na feel ni nyimbo ambayo ni kali sana, and that guy is extremely talented. Yani namuona mbali sana, akiendelea kujituma jinsi ambavyo anajituma, akiendelea kupata like a good PR team, the right collaborations, ataenda mbali sana. So hicho ndo kitu ambacho kimenifanya nikatamani kufanya remix ya hiyo nyimbo ya Kayumba. Bomba.
Sema Nadia ni mtu pale Kenya. Goma lake la mwisho nafikiri yuko na Otile. Kwa hiyo wana namna. Sasa sasa Kayumba, huu mwaka si inabidi tuishi mzee wangu.
Si ndio?
Hebu tuambie na wewe sasa, baada ya kusikia taarifa kama hii, bidada Nadia anataka collab, anataka remix. What's up mzee?
Kwanza nashukuru sana kipindi cha Empire kwa kuniunganisha tena na Nadia. Kiukweli mimi kwangu nimechukulia kiukubwa sana kwa sababu Nadia ni msanii ambaye sio msanii mdogo Afrika, so ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vitu ambavyo vinaonekana, lakini pia ni msanii wa kike ambaye sasa hivi ndio anafanya vizuri sana. Kwa kurespond kitu kama hiko ni kikubwa sana kwangu, na ninajiona kabisa kuna nafasi fulani nitafika zaidi kama tukishamaliza kufanya hiyo remix. So mipango ipo mizuri, tushaongea na uongozi wao, tupo katika hatua za mwisho, tujue tunafanyaje kuhusu hiyo remix. Kama anakuja huko mimi nitimbe kule Kenya tuue kabisa. So watu wategemee kitu kizuri, wategemee remix anytime, muda wote kuanzia sasa hivi tuta drop. Yep.